Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao. Ni matumaini yangu kwamba siku yako imekuendea vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Nixon Kusema. Waathiriwa 91 wa korona wamepona na kuruhusiwa kwenda nyumbani, wawili wameaga dunia. Kwa sasa idadi ya waliopona ugonjwa wa COVID-19 imefika 1550 na ile ya waliofariki imefika 119. Lilian Anzazi na mengi zaidi.
Hivi leo ikiwa ni siku ya kuwaenzi wale wanaoishi na ugonjwa wa anemia ya seli almaarufu sickle cell anemia, Bwana Rashid Amani ametuarifu kwamba watu hao wapo hatarini mwa kuambukizwa korona, na hivyo basi amewashauri kununua dawa za kutosha ili kuhakikisha kwamba wako salama. Hata hivyo ametuarifu kwamba Wizara ya Afya imeweka mikakati maalum ya kuwasaidia wanaoishi na ugonjwa huo. Na mbali na hayo ni kwamba tunaarifiwa kwamba watu wengine 117 wamethibitishwa kuwa na korona, na sasa idadi kamili walioathiriwa imefika 4374. Na kati ya idadi hiyo 52 ni wa kutoka Nairobi, ikiwa 8 ni wa kutoka Kibera. Na hata hivyo wagonjwa 91 wamepona na kuruhusiwa kurudi nyumbani, huku wawili wakiaga dunia, na kwa sasa idadi ya waliopona imefikia 1550 huku wale walioaga wamefikia 119. Nikiripotia 001 FM kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lilian Anzazi.
Vijana wa makamu kaunti ya Kilifi eneo la Malindi wadi ya Ganda kijiji cha Mshongoleni wafaidika na mawaidha yaliyotolewa na shirika la afya Pwani. Tido Spencer na taswira kamili.
Shirika la Yaka likishirikiana na shirika la Afya Pwani leo wamekuwa na shughuli hiyo iliyochukua masaa mawili kuongea na vijana hao walio na umri wa kati ya miaka 13 na 24. Kwa usemi wake Joyce Pendo kwa vijana hao ni kuwa vijana wengi wenye umri mdogo ndio wenye kushiriki tendo la ngono kabla ya wakati wao, ndio maana wamefika eneo hilo ili kuwapa hamasisho vijana hao.
Oh, jina langu naitwa Joyce Pendo, nimetoka Malindi na tumekuja maeneo ya huku Mshongoleni, Ganda. Na lengo letu kubwa ilikuwa ni kuwafikia vijana ambao ni adolescents and young people kati ya miaka 13 mpaka 24. Hao ndio wengi ambao walikuwa wamepatikana. Tumefika huku na shirika la Afya Pwani. Tumefika ili lengo letu ni kuelimishana na kuhamasishana vijana juu ya mambo ya sexual reproductive health.
Naye Nyenge Emmanuel amehoji kuwa wakati huu wa korona vijana wengi wanapitia changamoto za kimaisha na zinazochangia kuwa na fikra potofu, ila wameongea na vijana hao na kuwapa mawaidha na mwelekeo wa kuishi na kupambana na janga hili la COVID-19 nchini pamoja na hisia zao mwilini. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kilifi, eneo bunge la Malindi, wodi ya Ganda, kijiji cha Mshongoleni, mie naselea kwa Wakotido Spencer.
Aliyekuwa mwaniaji wa wadhifa wa mwakilishi wa kinamama kaunti ya Mombasa, Mama Zamzam, amehimiza viongozi wa Pwani kushirikiana. Hii ni baada ya wabunge wa hapa Mombasa kuonekana kumpinga mbunge wa Nyali Mohamed Ali. Mwanahabari wetu Salmin Said na taarifa kamili.
Viongozi wa eneo la Pwani wamehimizwa kushirikiana ili kutetea rasilimali za eneo hilo. Hii ni kauli yake aliyekuwa mwaniaji wa wadhifa wa mwakilishi kina mama kaunti ya Mombasa Zamzam Mohamed. Kauli yake inajiri baada ya mbunge wa Nyali Mohamed Ali kuwasilisha mswada bungeni kutaka kumbandua mamlakani waziri wa uchukuzi James Macharia kwa madai ya kutowajibika katika utendakazi wake, pamoja na agizo lake la kutaka makasha katika bandari ya Mombasa kusafirishwa na reli ya kisasa pekee. Akizungumza na meza yetu ya 001 FM, ameeleza kuunga mkono ajenda ya mbunge huyo, ijapokuwa kumeibuka hisia kinzani kutokana na ajenda hiyo miongoni mwa wabunge wa Pwani. Wakati huo huo, amedokeza kuwa SGR imetumia fedha nyingi, hivyo basi amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati suala hili ili kuokoa ajira za wanaosafirisha makasha wakitumia malori. Jumla ya wabunge 90 wametia saini mswada wa kumtoa madarakani Waziri Macharia, ingawa kuna baadhi yao wanadai kwamba hawakujua walichotakiwa kusaini, hivyo basi kutaka saini hizo kuondolewa, jambo ambalo limezua gumzo. Baadhi ya wabunge tayari wamejitokeza kumtetea waziri huyo wakidai madai yaliyoibuliwa na Ali dhidi ya Macharia hayana msingi wowote. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, niite Salmin Said.
Kufika hapo msikilizaji, sina la ziada, natia kikomo na kuhitimisha taarifa hizi siku ya leo. Nasema shukran sana kwa wale wote waliofanikisha taarifa zetu. Ila kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi na nyingine nyingi kupitia ukurasa wetu wa Facebook @001FM, vilevile kupitia mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema. Kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema. Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.